Waka waka.
Hiki ni kipindi maalum kabisa kinachokujia kutoka Chamwino, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma, kuelekea siku ambayo itakuwa ni ya kihistoria, tarehe 20 ya mwezi Mei 2023, ambapo kutafanyika uzinduzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma. Tunajua kwa sasa hivi macho na masikio yote yako Chamwino, na sisi TBC tumesema tuwasogezee karibu wale ambao wako mbali. Naitwa Asia Muhidin, niko na crew nzima ya TBC kutoka Dodoma, na Dodoma ndio makao makuu na mkoani Dar es Salaam. Niseme tunasema karibu sana. Niko na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino, Dr. Mashimba. Joto limepanda
Karibuni sana. Kawaida kawaida.
wake siku zinakaribia, na wewe ndio mwenyeji,
Ni kweli shughuli ni nzito kama ulivyoieleza. Labda na mimi nianze kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. Semistatus Hussein Mashimba, ninahudumu kama mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Chamwino. Karibuni sana Chamwino. Kama ulivyoeleza, shughuli ni kubwa, na wananchi wa Chamwino wamehamasika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Rais tunashukuru ametoa fursa ya kualika wananchi majirani zake pia hapa Chamwino. Tumepewa takriban watu 300. Kwa kweli nitoe tu taarifa kwamba watu walimiminika kuomba hizo nafasi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani wananchi wa Chamwino wamewiwa kwenye shughuli kubwa hii ya kitaifa.
mnaweza kuhimili hicho kishindo cha kuwa na shughuli kubwa kama hii?
Tunaweza kwa sababu shughuli ni ya kitaifa na tunashirikiana na serikali kuu, kwa pamoja tutalikamilisha kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi.
Chamwino inaenda kuandika historia kubwa sana ambayo haitafutika. Lakini hebu tuiangalie Chamwino yenyewe kwanza. Utuambie katika sensa ya mwaka 2022 mwaka jana, una wananchi wangapi? Lakini pia utuambie kwa kiwango gani sasa hivi huduma za kijamii zimeboreshwa, miundombinu imeboreshwa, maisha ya wananchi yamebadilikaje kupata heshima ya kuwa na Ikulu hapa Chamwino?
Nakushukuru sana waandishi wa habari TBC. Kwanza nielezee kwa kifupi tu Chamwino. Chamwino ni wilaya kubwa, ni wilaya ya kwanza kwa ukubwa Dodoma. Ina kilomita za square 8,056 na tuna kata 36, tuna vijiji 106 na tuna vitongoji 813. Ni wilaya kubwa kidogo kijiografia na imepakana na takriban wilaya 7 hapa mkoa wa Dodoma. Na kama ulivyosema, population kwa mujibu wa sensa tuna zaidi ya watu 465,000 na kwa hiyo ni wengi. Distribution ya kata ningeweza kuitoa, lakini kwa ajili ya dhana hii naomba tuongelee tu yale mamsingi. Shughuli kubwa za kiuchumi kwa hapa Chamwino ni kubwa tatu. Na kwanza ni kilimo, na ambayo inakava karibia 60%, na tuna kama 30% ni wafugaji wakubwa na wengine wa kuhamahama. Lakini tuna kundi pia la wafanyabiashara, ni kundi ambalo pia linaendesha sana uchumi wa halmashauri yetu ya Chamwino. Kwa hiyo kwa shughuli kubwa, lakini sio tu shughuli yenyewe, lakini kwa uwepo wa Ikulu katika halmashauri ya Chamwino na wilaya kwa ujumla imekuwa imeleta chachu kubwa sana ya maendeleo katika nyanja karibia zote, na hii inatupa chachu pia katika kupanga mji, lakini pia kutoa huduma kwa wananchi. Hususan kwa mfano, kuwepo tu kwa Ikulu yetu hapa Chamwino, value ya ardhi kwenye wilaya yetu imekuwa kubwa sana. Kwa square mita moja tulikuwa tunauza 500, 600, lakini kwa sasa mpaka tumefikia square mita moja 5,000. Tumeuza viwanja juzi na vimeisha vyote. Ndani ya mwezi mmoja tu tulitangaza viwanja kwa square mita 4,500 mpaka 5,000 vikaisha, kwa namna watu ambavyo wanatoka maeneo mbalimbali wanawiwa kupata ardhi katika wilaya yetu ya Chamwino.
Rais Samia, kazi iendelee. Ikulu Chamwino, kazi iendelee. Serikali ya awamu ya sita, kazi iendelee. Ikulu Chamwino.